Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za wizi. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kuwatia mbaroni watu wanne kwa tuhuma mbalimbali za kufanya matukio ya wizi, na waliokamatwa kwenye msako huu ni pamoja na Bwana Friday Fredi Mwangisi, huyu ana miaka 36, mfanyabiashara na mkazi wa Manga; Ramadhani mwenye miaka 34, fundi simu na mkazi wa Mafiati; Godfrey John miaka 36, mkazi wa Mwanjelwa; Hamisi Meja miaka 30, mkazi wa Airport ya Zamani. Hawa watuhumiwa tuliokamata kwenye msako tuliofanya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi huko maeneo ya mtaa wa Maendeleo, kata ya Manga, tarafa ya Sisimba, jijini Mbeya, katika nyumba ya kulala ya wageni ile After Work inayomilikiwa na Bwana Friday Fredi Mwangisi. Katika upekuzi uliofanyika katika nyumba hiyo ya kulala wageni, watuhumiwa walikutwa na vitu vifuatavyo. Bwana Frida Fredi Mwangisi huyu tulimpekua tulimkuta akiwa na vifaa mbalimbali vya kufungashia dawa za kulevya aina ya heroin na cocaine, lakini tulimkuta na simu 8 za aina mbalimbali zikiwa hazina line, lakini line 15 tofauti tofauti za mitandao tofauti. Bwana Ramadhani Ramadhani mwenye miaka 34, fundi simu na mkazi wa Mafiati, baada ya kukata akiwa katika nyumba yake ya kulala wageni, tulikwenda kumpekua nyumbani kwake na kumkuta na mashine moja ya kupimia moyo kwa jina la stethoscope, lakini laptop mbili aina ya Lenovo pamoja na Dell na simu tatu, mbili zikiwa ni Samsung na iPhone moja zikiwa hazina line. Mtuhumiwa Godfrey John huyu mkazi wa Mwanjelwa na Hamisi Meja mkazi wa Airport ya Zamani walikutwa katika nyumba hiyo ya kulala wageni wakiwa wanajidunga dawa za kulevya kwa kutumia sindano. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea. Sambamba na hilo, katika msako uliofanyika maeneo ya mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Obedi Watson Ntaela miaka 34 mkazi wa Mbalizi akiwa na madini yanayodhaniwa kuwa bandia yenye uzito wa gramu 27. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 7 mchana katika baa ya After Work inayomilikiwa na Fride Mwangisi mkazi wa Manga, na katika kumtilia mashaka tulikwenda na kumpekua na kumkuta na mfuko wa nailoni wenye maandishi yaliyosomeka grade A thamani ya milioni 20. Mtuhumiwa amekiri kutumia madini bandia kutapeli watu na kupatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa msisitizo kwa wamiliki wa vilabu na mabaa, kwa sababu maeneo hayo yamekuwa ni mazalia ya uhalifu. Watu wengi wanaokaa kwenye maeneo hayo ndio unakuta wanafanya uhalifu kwenye maeneo mengine huko. Tunawasihi na kuwaomba wamiliki wa mabaa na mavilabu ambayo wanakaa wahalifu hawa waendelee kuwapa taarifa jeshi la polisi, waendelee kuwapa taarifa viongozi wa mitaa pale ambako wanaona matapeli, wezi au watu ambao ni wagomvi wako kwenye maeneo yao. Vifo vingi, matukio mengi ya mauaji yanayotokea katika mji wa Mbeya, chanzo kikubwa kinakuwa ni ulevi, na ulevi unatokea kwenye mavilabu na kwenye mabaa hayo. Lakini sambamba na hilo, unaweza ukaona kwa taarifa nilizotoa hapo juu kwamba wezi wote hawa tumewakuta wakiwa kwenye baa. Wameanza kwenye hiyo guest house hiyo, lakini baada ya kutoka kwenye hiyo after work guest house wamekutwa wakiwa na hizo simu mbalimbali za wizi, lakini wamekutwa wakiwa na vifungashio vya madawa ya kulevya. Wengine wamekutwa kwenye maeneo hayo wakijidunga madawa ya kulevya. Matokeo ya kufanya vile, na ili waweze kupata hayo yote, lazima wafanye uhalifu, ikiwa ni pamoja na matukio mitaani. Jeshi la Polisi Mbeya tunazidi kutoa msisitizo kwamba wenye viti wa mitaa ni makamanda kwenye mitaa yao, ni walinzi wa amani kwenye mitaa yao. Wasikubali kuona uhalifu aina yoyote unatokea kwenye maeneo yao wakafumbia macho. Aidha, sisi sehemu ambazo tutakuta kuna wahalifu, pamoja na kukamata wahalifu, lakini viongozi wa mitaa nao watakuwa ni watu wa kulisaidia jeshi la polisi, kwa sababu watakuwa wameona matukio yakitokea ndani ya macho yao na wanayafumbia macho. Sasa tuamke sasa hivi, ukiona tukio la uhalifu toa taarifa ili tuweze kushughulika nalo.